Nina watoto yatima katika kata yangu hii wasiopungua 40. Wa kwanza wamefika kidato cha 4, wengine wanaendelea, wapo katika shule. Ninafanya kazi hii si kwa sababu mimi ni tajiri. Nafanya kazi hii kwa sababu ninajua Mungu amenikabidhi kila kitu kwa ajili ya kutunza, kwa ajili ya watu. Ninawashukuru sana Baba Buludoza kwa maneno mazuri sana ambayo umeyasema. Tumefundishwa kutii mamlaka. Kwa kweli umelielezea vizuri mno. Wapo viongozi wa makanisa, nadhani mmewasikia wengine wanashindana na serikali. Serikali yule ameshika mpini. Hakuna taasisi yoyote iliyopo bila usajili wa serikali, ndugu zangu. Kama unafikiria kwenda kuhubiri neno la Mungu, lazima upitie serikali. Wizara ya Mambo ya Ndani inakupatia nafasi ya kwenda kufanya. Makanisa yote yaliyosajiliwa yapo kwa mujibu wa vifungu vya sheria. Niliwahi kumsikia mmoja anasema hakuna mtu mwenye mamlaka ya kufunga kanisa. Niliogopa kwa sababu mimi nina taasisi. Taasisi yangu imesajiliwa kwa vifungu vya sheria. Sasa nikifanya kinyume na vile vifungu na utaratibu ambao nimeomba kufanya, taasisi itafungwa kwa sekunde. Sasa tutii mamlaka. Neno lako nimelifurahia sana. Nimelifurahia sana. Ndani ya siku chache tutakuwa na mkutano. Tutakuwa na kikao kinazungumzia masuala yetu ya uchaguzi, lakini tunakuwa na waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa kweli nitakusema.
Amina.
Nitakusema sana. Nitakusema, na kwa kweli imenitia moyo wa kuendelea kuliangalia kanisa lako pia. Bahati nzuri binti yako mchungaji, mama mchungaji, lazima nikupe heshima yako mama mchungaji. Mimi namfahamu, nilimuona alivyokuja kwangu kwa mara ya kwanza, alivyojitambulisha, ni mtu mnyenyekevu sana. Na kuomba utakapoona jambo lolote limekukwaza, jambo lolote limekuzuia katika utendaji wako, tafadhali sifanye kazi kama diwani, nafanya kazi kama mzaliwa wa hapa. Njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze. Nafurahi baba yako akisikia kwamba mimi ndio kiongozi wa hapa, asikie kwamba mtoto wake pia anaishi katika mazingira yaliyo mazuri. Lakini umezungumzia swala la amani. Amani ndiyo kila kitu. Sisi hapa tulivyokaa katika hali ya kuabudu, tunaabudu kwa sababu serikali inalinda amani. Imetengeneza uhuru wa kuabudu. Ni kwa sababu kuna mamlaka hiyo, tunaiombea sana baraka za Mungu. Tuendelee hivyo. Ulivyotaja swala la amani, mimi mara ya kwanza nasimama kwenye jukwaa, kwa sababu nilikuwa najua matatizo yaliyopo hapa kwetu. Nilisema sana juu ya kulinda amani ya watu wa kwetu. Nilisema nitalinda amani ya kata yangu. Tulikuwa na mchezo hapa, polisi wanachezea watu wa hapa sana. Lakini si kosa la polisi, ni viongozi waliokuwepo wakati ule. Walitaka kujinufaisha kupitia kwa watu hao wananchi wa maeneo ya kwetu. Na kwa kweli baada ya kunisikiliza wakanichagua. Nimemaliza miaka yangu 5. Watu hawa wa hapa ni mashahidi. Mmoja anyoshe mkono akwambie kwamba mume wangu alikamatwa na polisi wakampeleka. Hayupo.
Makofi kwenu tafadhali.
Watu walibambikizwa kesi hapa zisizokuwa na vichwa wala miguu kusudi wajipatie pesa. Niliwaambia mimi nikasimama kwamba mimi tumbo langu limeshashiba, sihitaji kuongeza kitu kingine tumboni. Kunenepa zaidi ya hapa ni kujitafutia magonjwa.
Asante, asante, asante.
Nilisema nitahakikisha nawatetea. Nimewatetea watu wangu.
Hakuna aliyeona gari la polisi linakuja kumbeba mtu yeyote hapa. Wamepata amani, wamefanya kazi zao, ndio maana mnaona nyuso zao zinapendeza. Haya ni maneno uliyoyasema yalikuwa yananigusa, yananikuna kabisa. Umenikuna kweli mpaka moyoni mwangu. Nimefurahi sana. Sina mamlaka ya kusema Mungu akubariki, lakini nasema tu Mungu akubariki sana. Mwenyekiti wangu hapa amesema neno moja kuhusiana na maisha ya familia. Wachungaji, baba zangu, tuna changamoto kubwa sana ya migogoro ya ndoa. Hivi tunavyozungumza, nimeandika kwenye rekodi zangu, kwa miaka yangu mitano nimesuluhisha kesi za ndoa. Nimerudia tena, nilikuwa na 47, ndoa moja ilinishinda, mtu akaamua kunywa sumu akafariki. Mnamfahamu hapa Kaguto hapa. Walivutana na mke wake wakavutana, baadaye nilishindwa. Lakini ndoa zilizo nyingi tumesuluhisha, baadaye wamekubaliana kurudiana, wanaishi kwa amani, wengine wanaishi kwa kutoaminiana, lakini bado wanaishi pamoja. Ila kuna migogoro ya ndoa na mingi inakuja kwa akina mama mnapotamka kwamba mmeokoka. Kwa kweli tunapata changamoto kubwa sana. Hakuna kitu kinatuumiza sisi tunapopokea kesi ndani ya serikali kwenda kumsuluhisha mtu anayesema mimi nimeokoka, lakini anafanya matendo ambayo si sawa sawa. Niwaombe sana wachungaji, nadhani mnaisikia hizo sauti, mmeamini kwamba kuna jambo, jambo lipo. Pindi mnakwenda kufungisha ndoa, nasema hili kwa sababu mimi pia nilikuwa mtumishi wa kanisa, nimetumika ndani ya kanisa la Kilutheri kwa miaka mingi. Mimi nimetoka, nimeacha kazi za kanisa mwaka 2010 nilipoamua kurudi kwenda kujenga taasisi ya kwangu. Bado ninatumika, namtumikia Mungu kwa namna nyingine, lakini kwenye kanisa niko pembeni kidogo, ila nawasapoti watu wa kanisa kwa sababu wanatusaidia, wanatupatia watu waliopondeka mioyo. Mnapofungisha makanisa, hawa watoto wetu wa kike, nadhani mkazie sana wafahamu maneno ya Biblia. Ndoa zimesimama katika misingi ya Biblia. Enyi wake, watiini waume zenu. Kama mtatimiza hili, haki ya Mungu, ndoa zitakuwa na neema. Mimi ninajivunia na kumshukuru Mungu, mke wangu niliye naye wa kwanza alishafariki, hayupo. Alipata kansa ya kizazi akaondoka. Wote wanamfahamu. Lakini mke niliye naye alikuwa sister wa Kilutheri. Niwaambie ukweli, na waliobahatika kufika kwangu ni mashuhuda. Nina mwanamke ambaye kwa kweli na akisema ninaumwa, nasema mama usiumwe, afadhali niumwe mimi. Ndiyo, haya ninayoyasema nayasema kutoka moyoni, sisemi kuwafurahisha ninyi. Ni kwa sababu yule mama kila mara tunasema usista, kumbe huko moyoni alikuwa sister. Baada ya kusoma ualimu, ana diploma ya ualimu, akaacha usista akabaki raia. Na mimi nikasema mama njoo hapa, kwa sababu mimi ni mseminari, nilipita seminari, nikasema mama njoo tuishi pamoja, tujenge parokia. Kusema kweli, leo mnamwona mjukuu hapa ni mtoto wa mke mwenzake, lakini mtoto ana raha, hawezi kumfikiria mama yake na baba yake. Unadhani ni jambo la kawaida kwa wanawake wa kwetu mnaowafahamu? Sasa nayasema haya, baba zangu wachungaji, mwambie hawa watoto wa kike wazingatie sana, enyi wake watiini waume zenu. Kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, vivyo hivyo na mume ni kichwa cha familia. Labda tutaokoka, labda tutaokoka.
Ili katika semina zote waambie akina mama. Lakini na ninyi akina baba mwatambue kwamba hawa ni viungo vilivyotengenezwa kuwasaidia ninyi. Wape muda wa kufikiri, wape muda wa kufanya kazi zao, washirikishe katika kila kitu. Msifichane. Muwe kama Adam na Eva katika bustani ya Eden, walikuwa uchi. Uchi sio kukosa nguo. Kila mmoja awe uchi kwa mwenzake. Kwa Kiingereza tunasema ni transparent. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunakuwa wawazi kwa kila mwenzake, kwa kweli mtajenga makanisa yatadumu. Ningekuwa na kijana huyu mchungaji wako, ningemleta kijana wangu.
Nangu kokoya bategire okuti.
Lakini bahati nzuri nimezaa watoto wachache, niliye naye mwisho ni mdogo sana. Sasa changamoto ambayo nimesema juzi hapa tumefunga kanisa moja. Umetaja hapa kwamba ukichokoza serikali, kweli serikali inasimama kanisani. Tunatamani kuona makanisa yakifanya kazi nzuri. Na mimi kama mtumishi wa kanisa ninafurahi kuona makanisa mnaabudu kama mlivyofanya, mnatualika kuja kuchangia michango, tunakuja kusali. Kama ni Waislamu watuite twende kusali. Na kwa uzuri mimi ninavyoshiriki, mimi nina jina lingine, naitwa Sheikh Saidi. Ni kwa sababu kule kwa Waislamu mimi nakwenda sana, ninashiriki kwa kila watu. Sasa tumefunga kanisa moja. Kwa nini? Nadhani watu hapa wanafahamu. Na ninyi kama mnaangalia vyombo vya habari kuanzia kule nyuma, lipo kanisa sijui linaitwa kanisa gani, lilifungwa pale Nyabwegira. Baada ya mchungaji kuingia akaamua kujilisha kwa kondoo, akasema kwamba ameoteshwa, akamoa mke wa muumini wake. Kijana yuko anapiga kinanda pale pembeni, mke wake akasema mimi nimeota na kuwa mama mchungaji. Na wenzake wakakubali, wakamvuta kabisa, wakamleta, akakalishwa mbele kwenye kiti cha mchungaji na baba mchungaji na akawa mama mchungaji. Vurugu ikatokea, lile kanisa likafungwa mara ya kwanza, lakini juzi ikajirudia tena. Bahati nzuri nikiwa mimi nimeshakuwa diwani, kanisa tumelifunga. Sasa tuepuke mambo kama haya, tuepuke mambo kama haya. Tunahitaji roho wa Mungu, tunahitaji baraka za Mungu. Lakini juzi hapa ninavyosema ni mchungaji mwingine na mke wake. Mke wake anataka kurudi kwa yule aliyetaifisha mke wa mtu. Wanavutana na mume wake. Mume wake ni mchungaji. Wamefika polisi, nimewafuata, nikasema sasa mgogoro wao ni mkubwa, naomba tushirikiane pamoja hapa na jeshi la polisi. Tumekwenda kusuluhisha. Polisi wanamuuliza, hivi mama, unajua kama mume wako ni mchungaji? Anasema mimi sijui. Sisi tunamuona amevaa kora. Hivi kweli baba, kweli mtu akiuliza hata kwa kuangalia hivi anajua wewe ni mchungaji? Tumwache baba Buludoza hapo. Lakini si inaonekana kwamba wewe ni mchungaji. Lakini mke wake ndiye anatamka, anasema mimi sijui. Wanasema wameokoka wawili wote. Wanasema mimi ni mchungaji, wanasema mimi huyu simtambui mume wangu. Lakini wanamuuliza kweli unaamini ni mume wako? Anasema ndio ni mume wangu. Lakini je, unajua kwamba ni mchungaji? Anasema mimi sijui. Wakimuuliza yule mchungaji aliyetaifisha mke wa mtu, kwa saa yeye alishiriki kufanya mipango, anamkubali yule mchungaji. Kuna shetani pale ameingia sana. Akasema mimi kule nilishatoka. Mume wake anasema mimi nakuruhusu uende kanisa lolote lile, lakini usimfuate yule mtu. Mama anasema mimi siendi popote, nitakuwa nabaki nyumbani. Hiyo ni picha ya kuonyesha kwamba bado anamtaka yule. Anasema mimi nitakuwa nasali kwenye TV. Baba akafunga TV. Usisali kwenye TV. Kwa kweli haya ninayosema yanatulia muda, lakini yanatuambia kitu. Kwa kweli mnahitaji kuomba sana. Tuombe sana watu wapate kupona. Makanisa haya sisi tunayategemea. Ni kazi kubwa ambayo mnaifanya ninyi wachungaji, kuwahubiria watu. Tunawaongoza watu ambao wamepondeka mioyo.
Kazi kubwa ambayo nimeiahidi kwa watu wangu na nimeifanya kuanzia kipindi baada ya kumaliza miaka yangu mitano. Nikifika kwenye ibada za makusanyiko, ninajitahidi sana kuchangia mafuta kwa viongozi ambao wamekuja kuhubiri neno la Mungu. Awe ni Muislamu, nachanga mafuta kwa sasa, sijui ametokea wapi, lakini amekuja kuambia watu habari za ufalme wa Mungu. Viongozi wa makanisa yote wanapokwenda kwenye ibada za mihadhara, ninachangia, ninatoa rambirambi kama ni misiba, lakini ninapeleka mchango wa mafuta kwa ajili ya wale viongozi. Sasa hapa kuna watu wametoka maeneo mbalimbali. Nimefurahi kuona watu wa Kihanga, rafiki yangu na Mara Nkwaruza nimemwona pale. Sasa kwa sababu nasikia mwingine ametoka Arusha, mwingine ametoka Bukoba, mwingine ametoka Kaisho, Kyerwa. Sasa kwa sasa kuwa nimejiandaa kujua mnakwenda, mnatoka wapi, mnaenda wapi, naomba nichangie mafuta. Naomba nitoe mchango wa mafuta, nitachangia shilingi 50,000.
Kesho nitakuletea na kubaragara. Mpaka nikaa najiuliza, tulifunga ndoa au mapatano ya biashara?
Sasa nitachangia 60,000, sio 50. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Wako watu watatu ambao wamesafiri kuja hapa. Wako watu watatu. Mimi naomba nichangie 60,000 ili mkiondoka muongeze pale kwenye nauli zenu.
Kesho nitakuletea.
Na nimeahidi kwa mchungaji wa hapa, mwenyekiti amesema anakuwa atakusimamia, atakutunza. Na mimi nimesema kwa kweli kanisa likipungukiwa usiogope kunipigia simu. Niambie kanisani kwangu sadaka ni kidogo, kazi ya Mungu haiwezi kwenda, na mimi nitachangia.
Mpigeni makofi wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekula muda mwingi sana, lakini maneno niliyoyasema ni kwa sababu ya furaha.
Buludoza TV, reconnect me to God.